Alafu tuone kama Mungu atakusaidia. Na anakusaidia, atakusaidiaje Mungu? Atakuja kwenye mashine yako pale na kushonea. Anakuja wapi? Kwenye akili zako. Ndio anakupatia maarifa huko. Anasemaje? Msijisumbue kwa jambo lolote. Sasa jamaa anasema tufanye kazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba swala stress la kwako, stress za kwako mwenyewe. Utakiwa kusema hivi, sina ada. Sawa, Mungu anajua sina ada. Mimi ni mtoto wake na watoto wangu ni wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo kinafanyaje nipate ada? Unaingia kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu, sina ada ya watoto. Niambie nini natakiwa kufanya nipate ada za watoto katika jina la Yesu. Niambie Bwana. Unasema kwenye maombi, nakwambia wewe usijisumbue kwa jambo lolote. Huna mtaji, sawa, Mungu anajua huna mtaji. Usijisumbue kwa jambo lolote, omba. Kwa hiyo kumbe swala la kula nini, swala la kuvaa nini, hilo swala liko kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Anasema hivi, sio ya kwako. Anasema hivi, usijisumbue. Kwa hiyo swala utakachokula kesho hujui, ila Mungu anakijua. Mungu anakijua. Na ndio maana hujafa mpaka leo. Kuna kipindi ulikuwa hauna hela, ulikufa. Mungu anajua. Kuna wakati mwingine hauna mavazi mazuri ya kuvaa, mazuri kapendeza, lakini ulikufa. Hujafa. Anasema hivi, hayo ni mataifa, wao ni haki yao kuyatafuta. Kwa hiyo kila mataifa anahangaika, nitavaa nini jamani? Kuna sherehe kesho kutwa, kwenye harusi nitavaa nini mimi? Mataifa acha hangaike. Wewe endelea na maisha yako, piga kazi zako. Kwenye kazi zako vazi zitatokea huko. Kwenye shughuli zako baraka ya Mungu itakuja huko, utanunua nguo. Ila usijibebe kichwani, una raha, una pressure, una wasiwasi, una amani. Kisa nini? Sijui kesho nitakula nini. Kisa nini? Wanangu watakula nini? Kisa nini? Sijui nitavaa nini. Mungu anakuambia hayo usijisumbukie. Anajua unayahitaji hayo, anajua. Hana sababu ya kujichosha. Zaburi ya 138 mstari wa 2 inasema Mungu amelikuza neno lake kuliko jina lake, au ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Zaburi ya 138 mstari wa 2. Kwa hizi ni ahadi za Mungu. Kama Mungu amezikuza ahadi zake, maana yake chochote alichoahidi Mungu atakitimiza kwenye maisha yako. Jambo lako ni moja tu, kaa kwenye nafasi ya kwako ile ambayo Mungu anataka ukae. Kaa ile kwenye nafasi ambayo Mungu akikuona anajua hapa ndiko ambapo anataka ukae. Tutakuwa watu ajabu sana kama tunampenda Mungu eti kwa sababu tumeahidiwa kuna kitu anatupatia. Tutakuwa watu ajabu sana kama tunampenda Mungu kwa sababu tumeambiwa hivi, ukimpenda Mungu biashara zako zitakaa vizuri. Mungu atakuwa mtu ajabu, manake unanipenda kwa sababu biashara zako zinakaa vizuri. Siku biashara zijakaa vizuri, mimi Mungu umeniacha. Mungu anakuwa ni ajabu, hana mpango na wewe tena. Kwa nini? Mungu hataki umpende kwa sababu biashara zako zikae vizuri. Mungu anataka umpende kwa sababu umegundua hakuna mtu mwingine zaidi yake kwenye maisha yako. Yeye ndio kila kitu kwako, ndio kila kitu. Ametenda atabaki, asipotenda atabaki. Ndivyo Mungu anavyojisikia raha hivyo. Hatuwezi kumwendea Mungu eti kwa sababu tunahitaji kitu. Kila kupiga magoti, kuna watu Mungu ameshawakariri. Kila kupiga magoti, nyumba yangu wewe Bwana, biashara yangu wewe Bwana, watu wangu wewe Bwana, mume wangu wewe Bwana, kazi yangu wewe Bwana. Hauna muda wa kumwambia Mungu, mimi nakutaka wewe kwenye maisha yangu, nakutaka wewe na nguvu zako. Ingia ndani ya maisha yangu wewe Bwana, tembea na mimi wewe Bwana. Nataka kizazi hiki kijue kama Mungu upo duniani na unafanya kazi kupitia mimi. Mungu, kama kuna kazi unataka kuifanya duniani, niko hapa, nitumie mimi Bwana. Mungu anataka watu wamwendee, wamwambie Baba, najua unataka kufanya maajabu hapa duniani, nitumie mimi kuyafanya maajabu hapa. Ukiona unaishi kwa sababu yako, wewe bado sio kitu mbele za Mungu. Mtu ambaye amekuwa kwenye level ya kuishi kwa sababu yake, anaishi kwa sababu ya watu wengine. Si ndio? Tunataka tukue, tuanze kuishi kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yetu sasa. Yaani unajua hivi, mimi kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Maana yake ni kwamba mimi sio sasa muhimu wa kuendelea kuishi kama Bwana hajatukuzwa kwenye kizazi changu, kama familia yangu hajamwona Mungu, sina sababu yoyote ya kuendelea kuishi. Namtaka Mungu mpaka kizazi changu kijue kuna Mungu duniani na mimi namwakilisha Mungu duniani. Na inawezekana hapa duniani ukamwakilisha Mungu kwenye familia yako. Haleluya. Hebu mwambie Mungu hivi, Mungu, mimi najua ukitaka kutembea duniani hauji wewe Mungu, kuna mtu unaingia ndani yake. Niko hapa Bwana, mimi sitajali cha kuvaa, sitajali chakula, mradi uko ndani yangu, hiyo mimi inatosha kwa sasa. Tembea na mimi kwenye kizazi changu. Mungu akiona hivyo nakupa thamani. Lakini angalia, kila anayepiga magoti, Bwana ndoa yangu, Bwana biashara yangu, Bwana kodi ya nyumba, Bwana watoto wangu, Bwana masomo yangu, Bwana biashara yangu. Mungu anakosa watu wa kuingia ndani yao na kuanza kutembea nao. Na ndio maana nakwambia hivi, anza sasa kukua, umwambie Bwana, nataka utembee na mimi sasa, ingia ndani yangu. Kama unataka kuponya, niko hapa, nitanyosha mkono, wewe utaponya, nitatoa neno, wewe utafanya. Na Bwana akiona hivyo anasema niko tayari Kwanza kuishi, kwanza kuishi. Usiwaze kuhusu kuishi tena. Sema hivi, kama naishi, naishi kwa ajili ya Kristo. Kama natembea ni kwa ajili ya Kristo. Kama nakula ni ili nisife, nimtumikie Bwana. Kama nikiamua kufanya chochote, sio tena kwa ajili yangu, yaani kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kwa nini ndoa zinavunjika kila siku? Kwa sababu moja tu, kila mtu anavutia upande wake. Mke anataka apewe haki zake na mume anataka apewe haki zake. Tumeshatoka kwenye kuishi kwa sababu ya wake na kwa sababu ya wanaume. Watu wote wanaomjua Mungu wameshavuka hizo level. Mwanamke anataka apewe haki zake na mume wake. Tumeshatoka huko. Kama kweli kuna watu wanataka kutembea na Mungu, swala la mke, mume, watoto ni swala la kawaida sana, la kawaida mno. Ukiona ndoa leo hazidumu ni kwa sababu mojawapo kati ya hao wawili kuna namna ameamua kutembea na Mungu. Kwa hiyo hana utayari kwa ajili ya maisha tena. Yaani haishi kwa ajili yake tena. Anaishi kwa ajili ya Mungu na watu. Kwamba mimi niishi nifikishe injili mahali. Mimi niishi ili Mungu nimpeleke mahali fulani. Mimi niishi ili Mungu akamweke sehemu fulani. Sio ili mimi niishi ili mke wangu enjoy. No, tumeshatoka huko. Kwa sababu hata kama ukimpenda kiasi gani huyo dada, hata kama ukimpenda kiasi gani huyo baba, ipo siku tu ataondoka, atakuacha hapa duniani. Kwa hiyo ukiona sasa unaanza kuishi sio kwa ajili ya mkeo, sio kwa ajili ya mmeo, sio kwa ajili ya mtoto wako, unaishi kwa ajili ya Kristo. Maana yake unamwambia Mungu, kama kuna vitu unataka kufanya duniani, niko hapa, nitumie yeye Bwana. Kama kuna miujiza mipya unataka kufanya hapa duniani, niko hapa yeye Bwana, nitumie yeye Bwana. Kama unataka kufanya kazi yako hapa duniani, usipate shida kwenda kwa watu wengine, ingia ndani yangu yeye Bwana, tembea na mimi yeye Bwana. Kwenye familia yangu wakuone wewe kupitia mimi, kwenye biashara zangu wakuone wewe kupitia mimi, kwenye ndoa yangu watu wakuone wewe kupitia mimi. Na Bwana anataka watu namna hiyo. Tutoke huko, tusiwaze mambo madogo. Akili zetu zimefungwa, tunawaza tu. Bwana dada, mbona raha? Mume wangu jana hajatumia salamu, a message ya good night. Imagine that. Imagine that. Dada amenuna kisa nini? Hajatumia message ya usiku mwema na mpenzi wake. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama watu wawili, mmoja akiamua kukua, mwingine akiamua bado kuwa mdogo. Maana yake ni kwamba kama wewe umeamua kukua na anayekufuata karibu yako, aidha ni ndugu yako, shemeji yako, mumeo, yeye bado hajakua, au mkeo, yeye bado hajakua, maana yake atakuwa anakwazika kila siku, kwa sababu kuna muda unataka kufunga umuite Bwana, kuna muda unataka kusikia habari za nakupenda, unataka kusikia habari za nimekumisi, unataka kutafuta Mungu, anakutafuta nimekumisi, ukimwambia asante ananuna, kwani alitegemea mwambie nakumisi pia. Sio usikuwa muongo, sijakumisi, niko busy, akili yangu ina focus kwa habari ya Mungu. Dunia hii inaisha rafiki yangu. Mungu anataka sisi ndio tumpeleke mjini. Yaani kuna sehemu Mungu hawezi kwenda kama hujaenda wewe. Mungu hawezi kushuka duniani akatembea. Mungu anataka watu watembee na yeye, waafikishe mahali. Maana kama ni kwenye kampuni umeajiriwa, wewe ukiwa na Mungu, ni Mungu yuko kwenye kampuni. Imagine that. Ukiolewa kwenye familia ya watu, ukiingia kwenye ukoo wa watu, watu waseme hivi, toka huyu dada ameingia kwenye ukoo wetu, tunaona kuna nuru fulani imekuja. Toka huyu kaka ameingia kwenye familia yetu, tunaona kuna mabadiliko fulani yamekuja. Maana yake ni kwamba ukiingia sehemu, umeingia wewe na ufalme, umeingia wewe na Mungu. Kwa hiyo unatawala wewe kwa sababu Mungu anatawala. Ukisema kitu kinakuwa kwa sababu wewe umembeba Mungu. Haujabeba maneno ya watu, umebeba kile ambacho Mungu amesema kwenye kizazi chetu. Tumbo hili utalilisha, utachoka. Kama ni kula tu, my friend, umekula sana. Kama ni kujivika tu huu mwili, umeuvalisha kila namna, lakini there is a day, kuna siku mwili na kuvalisha kote utazikwa chini, utaenda utaulizwa, I gave you Christianity, nilikupa Ukristo, ulifanya nini Ukristo wangu? Kwa sababu kuna watu wanaamini Ukristo ni kwa ajili ya kuimba mapambio, kwa ajili ya kusifu, kwa ajili ya kutembea kitakatifu, kwa wanyenyekevu. No, Ukristo uliopewa ni kitu cha thamani, maana ni lango la Mungu kuingia na kufanya kazi kupitia wewe. Kwa hiyo Ukristo huu sio kitu kidogo, ni lango la kuheshimu. Na ndio maana tukiambiwa usifanye dhambi, sio tu ili uende mbinguni, no, ili Mungu apate na wepesi wa kuingia ndani yako na akafanya kazi zake pia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatakiwa tuamke sasa. Unasema hivi, mimi Dennis kama naishi, naishi kwa sababu kuna watu wanatakiwa wamjue huyu Mungu. Mimi Dennis kama nasoma, nasoma ili niwafikie wasomi wamjue Mungu. Mimi Dennis kama nafanya biashara, ni ili niwafikie wafanya biashara wengine, niwaambie naweza nikawa tajiri lakini bado nikawa nampenda Mungu. Naweza nikawa na fedha lakini bado maisha yangu yupo Kristo aliye hai ndani yangu na anaishi hata sasa. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Tusio watu wa kawaida tu, tunasoma Biblia tu, tunafarijiana, Mungu amesema tusijisumbue, tule nini tunywe nini, kwa hiyo watu wa Mungu msijali, nendeni tu nyumbani, Bwana atakutokea. Hapana, tunatakiwa tukue Sasa anachomaanisha ni kwamba mambo ya machakula, mambo ya mavazi ni mambo madogo sana kwake, wala hayo hayana usiape attention. Wewe waza, nataka nimpeleke Mungu kwenye sehemu fulani, nampelekaje?